Oh, tunashukuru Mungu, watoto wa Mungu, kwa wakati huu ambao ametupatia Mungu ili tupate kuzungumza neno lake. Ni muda tena mzuri ambao tumepewa kutoka kwa Bwana kwa ajili ya kuendelesha fundisho letu mahali ambapo tumeachia tangu jana na mahali ambapo tunaenda kukamata sasa ili tupate kuendelea. Nitawaomba watoto wa Mungu tuwe pamoja sote ili tupate kupokea neno. Na kwa muda kama huu natamani tumuombe Mungu. Baba, tunakushukuru. Tunasema asante sababu wewe ni Mungu na uwezo wako, mamlaka yako yapita fahamu na akili zetu. Tunajiacha chini ya uvuli wa vitanga mikono yako kwa muda kama huu. Tunakwenda kupokea neno toka e Bwana kwako, na tunaamini Mungu wewe peke yako utanena na watoto wako. Wakati kama huu ndio wakati mwafaka ambao umetupatia ili tupate kulisikia neno lako. Kwa hiyo tunasimamisha kila activity za maovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Mipangilio yote ya ibilisi, plan zote za maovu shetani tunazisimamisha katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Maombi yetu ni kwamba Bwana uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Usitupungukie, usituachilie, bali utukufu wako Bwana utufunike na mbawa zako Bwana zituonekanie. Ninakushukuru Bwana, ninasema asante mfalme wa amani, sababu nakwenda kuwa upande wetu mwanzo hadi mwisho wa mafundisho ama wafundisho hili la leo. Baba, tuvike tena nguvu mpya ili tupate kunena na ujasiri na ushujaa yale ambayo Bwana yanastahili kwako wewe Mungu uliye wa kweli. Asante Baba wa neema, asante kimbilio la vizazi vyote, kwa utukufu wako na kwa neema yako kubwa ambayo Mungu unakwenda kuimulika kwetu. Ubarikiwe kwa yote milele hata na milele, kwa jina la Yesu, amen. Ni ule muda tena mzuri ambao Bwana ametupatia ili tupate kuzungumza neno lake. Jana tulikuwa tunaona mpangilio ambao Ibilisi ameweka kwa ajili ya kuongoza vikosi anavyofanya navyo kazi. Tumegusia tabaka kama saba za uongozi wake na tukaonyesha ya kwamba kuna yule anasimamia mapepo yote, anaitwa Beelzebul, na yule anayesimamia mapepo anayeitwa Beelzebul anasaidiwa na wengine ambao wamoja wana sura ya vyura. Tulisema mapepo watatu ambao wana sura ya vyura ambao wataongoza vita vya Armagedoni. Tukasema pia kunakuwa na Legioni ambaye anasimamia majeshi makubwa ya mapepo, na baadaye tukakuja onyesha Abaddon ama Apollyon ambaye ni malaika wa kuzimu. Tukaonyesha kadhalika ya kwamba kunakuwa malaika wane ambao wataongoza kikosi kitakacho angamiza nusu ya tatu ya ulimwengu, na tukaona pia kunakuwa malaika ambao wanaodhibiti dunia hii ama wanao control dunia hii. Basi hiyo tuliionyesha, na mwisho tukafika kuonyesha juu yao wote wako na shetani Ibilisi, baba wa uongo. Hiyo ilikuwa tulionyesha kazi tafadhali, tulionyesha mpangilio ama tulionyesha echelon zao, hierarchy ya shetani jinsi anavyotumika, na nikasema ya kwamba anatumika na mapepo wengi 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 sana, wana majina tofauti, wana majina tofauti ya ambayo tunajua na yale majina tusiyoyajua, shetani anakuwa nao na anatumika pamoja nao. Basi leo Bwana ametupatia tena ingine neema, neema kubwa, ili tupate kujifunza sasa kazi zao, kazi ambazo hao mashetani wanafanya. Na katika kujifunza kazi ambayo hao mashetani wanafanya, tutakwenda kusoma vesi ambayo inakusanya kabisa kiundani kazi zao, ama niseme katika lugha ya Kifaransa ina resume kazi ambazo wanazozifanya. Hata kama tutataja hii, tutataja ile, tutataja hii, tutataja huku, lakini hizo kazi zote zinakusanyika mu maneno matatu muhimu ya kazi ya shetani. Na hayo maneno matatu tunayaona katika Biblia, katika kitabu cha Yohana sura yake ya 10 na mstari wake wa 10. Ninajua hapo Yesu Kristo alimtaja shetani kama mwivi. Alimtaja shetani kama mwivi. Hakumtaja jina ya shetani, lakini alitumia jina mwivi. Lakini kinachotuonyesha kwamba ni shetani huyo anayezungumziwa hapo ni sababu anamkompea na yeye. Anaonyesha kwamba huyu mwivi alikuja ili afanye hivi, lakini mimi nimekuja ili nifanye hivi. Mstari wa 10 Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Maneno matatu. Aseme mwivi haji ila aibe, neno la kwanza, achinje, neno la pili, na haribu, neno la tatu. Tunaona kazi ya shetani iko resume mu mambo matatu. Kazi ya Yesu iko resume mu jambo moja. Ase, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya! Yesu amekuja ili sisi tuwe na uzima, tena tuwe na ule uzima tele. Lakini anakompare yeye na huyu mwizi ambaye tunamuita shetani. Aseme alikuja ama haji ila ni kuiba na kuchinja na kuharibu. Kuiba na kuchinja na kuharibu. Shetani na majeshi wake wanaishi na hasira. Nataka hili neno ulitie moyoni mwako. Shetani na majeshi wake wanaishi na hasira, pia na uoga. Hasira wanaishi nayo ni sababu walipoteza makao mazuri ya mbinguni katika bustani ya Edeni, na sababu ya hiyo hawataki kuona mwanadamu anarithi nafasi hiyo. Hawataki kabisa kuona mwanadamu anajouir na ile nafasi walioipoteza. Woga ambao wanaishi nao ni sababu Bwana kisha kuwafukuza aliwaonyesha na mwisho wao, yaani aliwaonyesha na hukumu, wakajua na wanajua mpaka leo ya kwamba Ipo siku watahukumiwa na itakuwa hukumu ya hatari, sababu lile ziwa la moto na kiberiti halikuwekewa mwanadamu, lakini lile ziwa la moto na kiberiti liliwekewa shetani na majeshi wake. Sasa hii inawafanya waishi na hasira na waishi na woga. Biblia, neno la Mungu, inatuonyesha wazi kabisa ya kwamba shetani ni muuaji. Jamani, watoto wa Mungu, kuwa na affaire na bandit, kuwa na affaire na voleur main armée, hata kama mtapatana kwa siku chache, iko siku vitageuka, iko siku atavikoroga, iko siku atavikalanga, na utajikuta unasema huyu ndiye ambaye niliyemtia confiance, sababu anaitwa voleur bandit main armée. Hata kama leo mnaweza kusikilizana, mnaweza mkapatana, anawaua watu kule, anakuletea, anafanya hivi, mwishowe le destructeur doit toujours manger sa proie. Mwishowe wewe ndio utakuwa target yake. Sasa Biblia inatupresente, inaonyesha kwanza ya kwamba shetani ni muuaji. Aseme mwivi haji ila aibe, achinje, égorge. Kifo kibaya sana. Kuangukia mu mikono ya shetani ni kifo kibaya. Kisha wanaongeza na aharibu. Pili, tujue ya kwamba shetani hasimami kamwe katika kweli, sababu kweli haiishi ndani mwake, haiishi, hamna kweli ndani ya shetani. Yohana sura 8 mstari wa 44. Kwa hiyo wale wanaofanya urafiki na shetani ni kama vile kufuga nyoka. Nyoka toujours wakati iko naenda inakomala, inaendaga inapima yule anayemfuga mpaka siku itafika. Hapo niko nasema juu ya boa inayomeza watu. Itaenda inapima, unaileteaga nyama inakula, unaitupia makuku inasaga, inabumbuzi inasaga, lakini itakuwa iko na kupima wewe. Siku inaona kwamba inaweza kukuzunguka na kukumeza, basi kwisha, kwisha kabisa, inakumeza, inakumeza na unamezeka. Ndiyo maana niko ninatafuta kusema ya kwamba wanaofanya urafiki na shetani mwaka moja, miaka 2, miaka 3, miaka 4, 5, 6, 7, wataona wanafurahia yale ambayo shetani anawapropose, yale ambayo shetani anawaambia, yale ambayo shetani anawawekea kwenye sahani, wataifurahia sana. Lakini kitu tutakachokijua ni kwamba iko siku atageuka, na atakapogeuka, utaona cha mtema kuni. Nimesoma kitabu kimoja ambacho kinasema, nilikitaja jana, Va a Bethel, na niko nacho. Ni kitabu cha Lisungi, kinaandikwa mkifaransa. Huyu alikuwa mchawi kijana ambaye alijifunza uchawi bado angaliki kijana, na alipenda sana kuchawika watu, alipenda sana kuchawika huku na huko. Sasa akawa mashuhuri sana, sababu shetani alikuwa alimpatia kalamu ya uchawi, ambayo anapoandika inaandika majibu. Shuleni akawa anadistingue, ku universite alidistingue tu, sababu hakuwa anajifunza, lakini akikamata kalamu, ile kalamu inaanza kuandika majibu, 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 majibu. Yo yenyewe yeye ilibidi tu aikamate hivi, na yo yenyewe inaanza andika majibu, inaanza andika majibu, inaanza andika majibu. Examen inaisha, walimu wanashangaa, wanajiuliza huyu kijana anakuaga anatuiba majibu. Ndiyo sababu anatumika na shetani, naye ni mwivi, wanamuita ana kazi ya kuiba, ana kazi ya kuiba. Kwa hiyo walimu walikuwa wanafikiria ni yule kijana ndiye mwivi, lakini wakiangalia hakuna kwenye alitoboa, hakuna kwa alipita, hakuna alama ya kuonyesha kwamba ameiba. Kumbe anatumika na mwizi mkubwa, mwizi. Yo, unajua aliiba baba. Baba akaacha natupa watoto, akaacha natupa mke. Leo mke anabaki mwenyewe nyumbani, iko najiuliza siku gani mume wangu atarudi. Mume wako aliibwa, aliibwa na shetani. Ndio maana uko we peke nyumbani, mume wako ameendea wanawake wengine na roho yake imegeuzwa, sababu imeibwa. Sababu njo kazi, niliwaambia tutazungumzia kazi za shetani, lakini zinazunguka mwaya mambo matatu: kuiba, kuchinja na kuharibu. Sijui kama mtu anaweza jipresente mbele yako akwambie mie niko mwizi, mie niko muuaji, mie niko muharibifu, kisha ufanye urafiki naye. Kisha wewe ujipige kifua kwamba utafanya urafiki na mtu kama yule. Utakuwa uko natia kichwa ili wakikate. Basi huyu Lisungi ambaye nilikuwa ninasema akafanya urafiki, niliwaambia, na huyu mwanamke la Reine de la Cote. La Reine de la Cote ni mwanamke anapana franga, ni mwanamke anapana ujuzi. Walioishi Uvira wanajua mtu ambaye alijipanga jina de la Cote. Baba moja tayari amefariki Kisose ninafikiri, au Kisoka alijiita de la Cote. Watu hawakuwa wanajua ile jina de la Cote, na mpaka leo Hotel de la Cote iko pale. Ni sababu walitumika na yule mama. Yule mama anapendaga wamtaje. Ule ndiye yule ambaye leo ameacha raje na waimbaji, anawambiaga mutanitaja. Ndio maana uliona Marie Misamu alimtaja, ndio maana unamuona Moise Mbiye anamtaja, unamuona huyu Koffi Olomide anamtaja. Marie Misamu alimtaja kwa siri, nganabelela kanzambe yage ge, akaachia pale, watu hawakujua kwamba ametaja gege, lakini Mbiye njo alishindwa, akataja vibaya na ikasikilika au nom de Gege, watu wakasikia. Anapendaka wamtaje. Ndio maana Kisoka yeye alipita na mwandika kukibambazi Hotel de la Cote, la Reine de la Cote. Sasa muangalie kwamba huyu mwanamke anapea vitu vingi sana. Sasa Lisungi akapewa mwanamke mzuri sana. Niko ninaonyesha kazi za shetani ni kuchinja. Niko ninaonyesha kuiba, kuchinja, kuharibu. Akapewa mwanamke mzuri sana. Lakini kilichosumbua ni kwamba yule mwanamke alimwambia asipendage mwingine mwanamke, asiowage mwingine mwanamke, yeye tu. Lisungi akaanza sema, sasa mimi nitabakia tu ninazaa katika hii dunia ya kuzimu, hii dunia ya pili. Hapa katika dunia ya sasa nitaishije? Mambo yataendekaje?
Iko na waza mambo kama yale, akapita karibu na lise, kama Lise Lumumba pale Kisangani, akaona binti mzuri iko natoka shuleni, akampenda. Alipopenda huyo binti, basi alirudi nyumbani, amependa tu, amefurahia sura, amemwona. Aliporudi kwake nyumbani, akakutana yule mke wake wa pepo amevaa ile sura ya ule binti. Akashtuka, akamwambia, we binti, mbona nimekuona kule, umeingiaje humu nyumbani? Yule pepo ikamwambia, nilikuwa pamoja na wewe, si ulimpenda? Niliona moyoni mwako unampenda ule binti, ndio maana nimechukua sura yake, sababu ndio kenye unapenda hii sura, si ndio unafurahia? Mimi naichukua sasa. Akamuuliza, yule binti umemfanya nini ili uchukue sura yake? Akamwambia, hiyo haikuoni wewe. Basi Lisungi akanyamaza, wakaendelea na maisha. Asubuhi Lisungi anasikia kwamba wameokota maiti ya binti ambaye alijitupa mumaji, ile maji yao kubwa, Riviere Tshopo. Haikuwa Riviere Tshopo, ni kwazi ni Fleuve Zaire, Fleuve Zaire wakati ile. Akakimbia kwenda kuangalia. Kilichomshangaza, alikuta ni yule binti aliyempenda ile siku ambaye ile pepo ilichukua sura yake, ndiye amekufa, ameuawa. Elewa ya kwamba shetani shabaha yake ni kuchinja. Huyu binti wa Batu, binti ambaye hakujua hata kama Lisungi alimpenda, binti innocente lakini asiyekuwa na Mungu. Pepo ilikuja ikachukua sura yake ikamvuta na kwenda kumtupa ndani ya maji. Watoto wa Mungu, ni mara ngapi wachawi wamekuita katika ile telefone za uchawi, lakini wanaosimama na Mungu unakutana wanakataa. Ni mara ngapi umesikia wanakuambia kesho ujiue na hivi, lakini wanaokuwa na Mungu wanakataa. Wasiokuwa na Mungu nakutana wanajipeleka kama mwana-kondoo machinjoni. Unasikia mtu amejifunga kamba shingoni, amejinyonga. Tutaona hiyo yote. Shetani jamani, tuelewe ya kwamba ni muuaji. Ameharibu ndoa nyingi sana. Shetani ni mharibifu. Ameharibu maisha ya wabinti wengi shetani, kupitia watu wake wanakuja wanaharibisha maisha. Unajiuliza, Mungu, maisha yangu imeharibika kabisa, oh, nifanyeje? Watoto wa Mungu, unaweza tumika na shetani, unaweza ng'ang'ania kutumika na shetani. Umeambiwa kuokoka vilivyo, umeisha kataa, unapenda kutumika na shetani. Lakini acha nikwambie, kazi zote ambazo mtakazozifanya na shetani muzifanye, isipokuwa utambue na kujua tu ipo siku atakuiba, atakuchinja na atakuharibu. Sababu ndiyo kazi yake. Biblia iko wazi, inaonyesha ya kwamba haji isipokuwa ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Tena ni mongo, ndani mwake hamuna kweli. Kwa hiyo kazi zote za shetani zionekane nzuri machoni pa watu, ujue tu ni uongo mtupu. Ninarudilia hili neno. Kazi zote za shetani, benefisi zote ambazo shetani anaweza mpatia mtu, Uone aseme hapa kabisa niko kwenye top, niko high, niko kwenye level ya juu, lakini ujue ya kwamba ni uongo mtupu. C'est de l'air, ndio Wafaransa wanasemaka. Ase ni bure, ni hewa inapita, ni hewa inapita, ni plaque, ni mirage. Ndivyo Wafaransa wanasema mirage. Mirage ni vile vitu ambavyo unazaniaga ni kitu fulani, kumbe sio hicho, ni upepo umejifanya kama hicho. Shetani yeye ameweka majeshi wake mukila domain, mukila domain. Kuna shetani wa vita. Nimeshawaonyesha mapepo za vyura ambazo zitaongoza vita ya Armagedoni. Malaika wanne ambao wamefungwa wataua moja ya tatu ya ulimwengu. Na hata leo mnaona hii roho ya vita ambayo iko nainuka. Wanasema wanaongozwa na wale ambao wanaitwa wakuu wa ulimwengu huu wa giza, le prince de ce monde de ténèbres. Ndiyo mapepo ya vita. Kuna mapepo ya politiki. Kuna mapepo ambao wako hapo, wamalaika ambao wako hapo kwa ajili ya politiki. Usifikirie kwamba hata hii roho ya kudhibiti politiki iko na mahali inatoka. Ndio wale ambao tuliita watawala ama watawala, wafalme. Niliwaambia kwamba katika headquarter yake anakuwa na aina nne ya malaika viongozi na majeshi yao: wafalme, watawala, wakuu wa ulimwengu huu wa giza na wakuu wa majeshi ya mapepo wabaya. Mkifaransa inasema vizuri, inasema les puissances, kisha inasema les dominations, watawala, watu ambao wanadomine, eh? Kisha inakwambia aseme le pouvoir, le pouvoir, les dominations. Kisha unasikia wanakwambia les princes de ce monde de ténèbres. Oh, hao watu wanatumika na shetani. Anakuwa na malaika ambao wanahusika na uchumi, finance. Kazi yake ni kufanya nini? Ni kuiba. Mimi nimepata ushuhuda jinsi mtu aliuliza pepo, anaambia sasa, hizi pesa ambazo mnaziniletea zinatoka wapi? Wakamwambia no, tukileta pesa hivi msakoshi seke tulipita benki fulani, tukaingia katika ile chumba chao, tukachukua pesa tukakuja nazo. Anayua namna ya kumultiplie pesa. Anakamata kitita cha pesa, anakifanya kinakuwa mara tatu, anakuletea, anarudisha vingine pale. Mwenye atakuja atakutana zile pesa ziko hivyo hivyo, ni kama hazikuibwa na kumbe zimeibwa, sababu shetani ni mwivi, yuko na malaika wa pesa. Akitaka kukuharibu kipesa hapa, utakimbia, utaogopa, utavaa uchi, sababu malaika ule wa pesa yuko pale. Biblia inamuita Alaye, ndiye jina yake. Ndiyo maana Mungu akaambia Waisraeli ya kwamba muniheshimu kwa moja ya kumi, muone kama sitawafukuzia alaye, pepo alaye. Les anges de finance wanaitwa walaye. Anakuwa na pepo wa kiburi. Kuko tu malaika mwenye yuko hapo ili kuweka kiburi ndani ya watu. Unakutana mtu sio kiburi kawaida, sababu kuna watu wana kiburi kawaida.
Lakini unakutana mtu yuko na kiburi sababu ya pesa, nyumba, uzuri, nini. Unakutana ni pepo aliyemtawala mpaka wakaikala kama vile mume na mke, hawezi achana na kiburi. Na hata kama hana kitu kabisa, hana chochote, lakini ule pepo alishamtawala, pepo wa kiburi. Kuachana naye ni vigumu. Kuna pepo wa chuki. Unakutana mtu yuko anime na chuki, hata umwombe msamaha, akishasema ninakuchukia, basi huyo ni pepo wa chuki. Kuna pepo wa tamaa. Unakutana mtu yuko na develope tamaa tofauti, tamaa tofauti, yani na njo inazaa wizi. Ametamani hii nyumba, atafanya nguvu yote, unakutana anazalika na kuwa escrow. Wanakuja wanakupiga kipindi, wanakupiga kipindi, unakutana ulikuwa ndani ya nyumba, haujui namna gani ulitoa vitu, unawaachia nyumba, wanaipiga bei. Wanakuja kwambia toka mnyumba, ulishagauzisha hii nyumba. Mie niliuzisha wakati gani? Makaratasi hii. Mie nilisinye makaratasi hii. Bali kuescrow. Watu wa tamaa. Kuna mapepo ambazo ziko charge na uchawi. Uchawi huu wa kawaida na uchawi huu wa kizungu, vinaitwa vyote les sciences occultes, l'occultisme et la sorcellerie. Juu leo kuna watu wanazaliwa ni wachawi, sababu pepo hiyo imemwingia bado angaliki tumboni mwa mamai. Sasa anazalika ni mchawi. Akienda hata kumaombi wanasema humu mna mchawi, alafu nasikia anakuambia sasa ninakuaga na sura ya mchawi. Pepo wa uchawi amemupakatia kabisa, na yuko anatumikishwa kwa ngazi za uchawi bila yeye kujua.